Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kuna klipu zinazorushwa za mama fulani hivi, yeye anaamrisha uzushi, anaamrisha bid'a, hususan siku ya Ijumaa hii inayokuja ya mwisho wa Ramadhani, kwamba kuna uzushi unaofanyika wa kusali na kukidhi sala tano zote. Huyu mama anaamrisha uzushi huo, na uzushi huo unafanyika hapa mara nyingi katika msikiti ule wa Jundani pale. Uzushi huu unafanyika kwa miaka mingi sana, kwamba baada ya salatul Jumaa halafu wanasali sala tano zote ili kuzilipa sala tano zote. Huu ni uzushi, wala hauna dalili yoyote katika sunna. Ma anzalallahu biha min sultan. Jambo hili ni la uzushi, ni la haramu, mtu anapata madhambi. Kwa mtu Muislamu anatakiwa ailinde saumu yake, alinde saumu yake, aihifadhi saumu yake, asifanye mambo ya uzushi ya haramu, wala asifanye mambo yoyote ya haramu kwa ajili ya kuilinda saumu yake. Sasa ile ni Ijumaa ya mwisho, ni muhimu sana Waislamu wanyenyekee kwa Allah, Waislamu wafanye taa, wafanye sunna, lakini sio kufanya uzushi huo ambao huyu mama anaueneza. Na ndugu zangu Waislamu wanatakiwa wazingatie Uislamu unasema nini, hasa hasa hawa kina mama. Katika Uislamu kina mama hawaruhusi kutoa sauti zao kuzieneza kwa wanaume. Sautul mar'a fitna, sauti ya mwanamke ni fitna, kwa haitakii kurusha rusha sauti zao. Wacha kwa mambo ya uzushi, hata kwa mambo ya sunna hawatakii warushe klipu zao zifikie wanaume. Tunampa nasaha huyu mama aliyetoa klipu hiyo ya uzushi. Kwanza ni uzushi, lakini pia sauti yake inatakiwa aihifadhi, asitoe sauti yake katika klipu hizo alafu akazisambaza kwa wanaume, ni haramu. Kwa hiyo mama unatakiwa kwanza ufuate sunna, uache mambo ya bid'a, uache kulingania bid'a. Huo ni uzushi unaolingania, unapata madhambi badala ya thawabu. Kwa kina mama, zingatieni maneno aliyosema huyo mama, sijui ni wa wapi, ni maneno ya uzushi. Yapuuzeni maneno yake, tekelezeni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu uzushi umekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya mama Aisha fi sahihain, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo, jambo hilo halikubaliwi, halikubaliwi na linakataliwa. Kwa hiyo huo ni uzushi. Mtume hakusema jambo hilo, wala hakufanya, wala maswahaba, wala mwana wa chuoni yoyote hajasema jambo hilo la kuswali sala ya Ijumaa siku ya Ijumaa ya mwisho, kuswali kidhi kadha ya sala tano zote. Huo ni uzushi ambao hauna dalili yoyote. Kwa hiyo yapuuzeni maneno yake huyo mama, na kama mtu anamjua ampe nasaha asitoe klipu yoyote halafu akaisambaza kwa wanaume. Hadha wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.